Ni sababu gani zinazokufanya wewe unayeomba viza kunyimwa viza? Hizi sababu haziangalii kama umeomba viza ya kwenda Canada, kama umeomba viza ya kwenda Marekani, kama umeomba viza ya kwenda Ulaya, umeomba viza kwenda Australia, viza ya New Zealand, haijalishi umeomba viza ya wapi. Na hapa nazungumzia katika nchi za dunia ya kwanza. Haijalishi. Hizi ni sababu kubwa na za msingi kwa nini mtu mmoja ananyimwa viza, mtu mwingine anapata viza. Lakini ili kuweza kuzungumza hizi sababu kiundani, lazima tuzigawanye hizi viza katika makundi makubwa mawili. Kuna kundi la kwanza la visa ambazo zinaitwa non-immigrant visas na kuna visa ambazo zinaitwa immigrant visas. Lazima ujue tofauti ya hizi visa mbili. Non-immigrant visas ni zile visa ambazo unapewa kwa malengo kwamba unakuja kwa muda fulani katika nchi fulani kwa majukumu fulani, na yale majukumu na ule muda ukiisha, unatakiwa urudi nchini kwako. Hapo tunazungumzia ni visa kama vile visa kutembea, visa za wanafunzi, visa za kwenda kuhudhuria mikutano, visa za kwenda kwenye matibabu na kadhalika. Au hata umepata visa ya kazi, ni kwamba unaenda kufanya kazi kwa muda fulani, ukiisha unarudi nchini kwako. Alafu kuna visa zinazoitwa immigrant visa. Immigrant visa ni visa unayopewa kuanzia siku ya kwanza toka katika nchi yako kwenda katika nchi husika, unakuwa mkazi wa kudumu, yani permanent resident. Kwa mfano, tuchukulie wewe umefunga ndoa na raia wa Ulaya, nchi mojawapo ya Ulaya, umefunga ndoa na raia wa Marekani, umefunga ndoa na raia wa Canada. Kwa hiyo unapewa visa kwa expectation kwamba wewe unapoenda kule unaenda kuishi kule moja kwa moja permanently, kwamba unaenda kuwa permanent resident wa ile nchi. Au kwa mfano wa Marekani, wewe umeshinda bahati nasibu ya kupewa ukazi wa kudumu, yani green card lottery. Kwa hiyo ukipewa ile visa kuanzia day one unakuja Marekani kama mkazi wa kudumu, kama green card holder. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi hawaji na visa hizi ambazo tunazoziita ni immigrant visa. Hiyo ndio tuzungumzie tofauti baadaye, lakini katika video hii tuzungumzie sababu zinazofanya watu wakose hizi non immigrant, iwe ni kutembea, iwe ni kuja kwa niaba ya mikutano, iwe ni kuja kwenye masuala ya shule. Sababu zipi zinazomfanya mtu aweze kunyimwa visa? Sasa kabla tujaendelea, hakikisha unafanya mambo makubwa mawili. La kwanza, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yangu hii ambayo ni EBM Swahili, kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na channel yangu. Na kitu cha pili, naomba ushare video hii kwenye WhatsApp groups, share video hii kwenye Facebook, share video hii kwenye Twitter na sehemu nyinginezo, ili watu waweze kujifunza vitu kadha wa kadha ambavyo tunaamini kwamba ni vya msingi kwa namna moja au namna nyingine. Hata kama huna mpango wa kwenda kuomba visa, kwa sababu ni habari njema, kwa sababu ni neno zuri ambalo linatoa elimu fulani, ni vizuri uweze kushare na watu wengine waweze kujifunza katika vitu vya namna ile pale. Sasa sababu za kunyimwa visa ambazo tunaziita ni non immigrant visas, hizi za kuja kutembea na nyinginezo, ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ambayo ni kubwa kulikoni zote ni kwamba wewe kushindwa kumshawishi mtoa visa kwamba malengo yangu ya kwenda katika ile nchi sio kwenda na kurudi, mimi malengo yangu nikienda kule ndio napotelea moja kwa moja. Unapoenda kuomba non immigrant visa, iwe ni wanafunzi, iwe ni kutembea au kwenda kuhudhuria mkutano na kadhalika, fahamu kwamba yule mtu wa visa anakuwa amejiandaa kisaikolojia kwamba wewe lengo lako kubwa sio hilo. Lengo lako kubwa wewe ni kwenda kuzamia. Sa prove me otherwise, nishawishi mimi kwamba hilo sio lengo lako wewe. Kwa upande wa Marekani imeandikwa kabisa kwenye document za Wizara ya Mambo ya Nje, Department of State, kwamba inasema hivi: when you are going to apply for the visa, the consular officer assumes that you are planning to come here and stay here on a permanent basis. So prove to the consular officer that this is not my intention. My intention is to go there for the specified period of time and come back to stay in my home country. Hiyo ndio imeandikwa katika mazingira namna hiyo hapo, kama nikiparaphrase. Sasa basi, Wewe inabidi kumshawishi. Kumshawishi sio kama vile kwanza kuongea habari nyingi, longolongo nyingi. Unajua bwana, mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu, mimi ujue mimi naipenda sana nchi yangu, mimi ni mwanachama wa Chadema au mimi ni mwanachama wa CCM, napenda sana chama changu, nimekunywa maji ya bendera, mimi ni mzalendo sana. Hawataki hizo longolongo. Unapoenda kushawishi, lazima ushawishi kwa evidence, lazima utoe nyaraka ambazo zinaweza kuonyesha kwamba wewe una ushawishi. So bwana, mimi nitarudi katika nchi yangu kwa sababu mimi kama mimi ni katibu wa wizara fulani, mimi kama mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma Ujiji, mimi kama mimi ni director wa kitengo fulani katika ofisi fulani, ni ya private au ni ya serikali, mimi kama mimi ni program manager wa UNDP. Kwanza lazima uoneshe attachment yako kwamba nina majukumu haya hapa, na kusema tukiwa majukumu haya hapa, tuoneshe evidence kama ni kile cheo unacho kweli. Mbili, income yangu ni hii hapa per month. Income yangu mimi ni dola 1500 au dola 1000. Sawa, inawezekana sio kubwa sana, lakini dola 1000 ya Tanzania ni kubwa kuliko dola 2000 itakayonifanya mimi nikae Marekani. Kwa mimi napokea mshahara wa dola 1000 na evidence hizi hapa, payslip yangu. Ukiachilia hapo, tayari mimi nimeshajenga nyumba. Document za kuprove kwamba title deed yangu ni hii hapa na nyumba ninayo hii hapa. Vile vile mimi nina shamba ekari 3. Ndio maana mtu inabidi kwamba uanze kufanya hivyo vitu, kununua assets. Bwana, kuna kiwanja sasa, nunua hivyo vitu vitakuja kukusaidia baadaye. Mimi nina mashamba haya hapa ambayo tayari mimi ninaanza kufanya masuala ya investment katika masuala ya kilimo. Hata kama hujaanza, mpango wangu ni kwamba na base kwenye kilimo. Vile vile mimi niko katika ndoa, kama ni mwanamke sema nimeolewa au nina mke, wewe ni mwanaume nina mke, nina watoto wangapi ambao wananitegemea mimi kama mimi, ambao lazima niwepo hapa katika kuhakikisha kwamba maisha yao yanaenda vizuri. Kwa unaonyesha evidence zote hizo hapo, ndio kumshawishi mtu. Kwa wengi wanashindwa kumshawishi kwa sababu ni kwamba anakuja mtu, bwana, mimi nimemaliza diploma, kazi huna, au hata historia ya kazi yenyewe ndio umeanza kazi leo hii, mshahara wako shilingi na dola 300 au dola 200, office unajua unakuja kuzamia. Aya, kitu cha pili, sababu za kutembea kuja Marekani ni zipi? Kwa nini watu wananyimwa? Ni kwa sababu wanakuwa na sababu mbovu za kuja Marekani. Tuchukulie mfano, unasema bwana, mimi naenda kumtembelea EBM kwenye birthday yake. Yaani wewe hujawahi kwenda kwenye birthday mama yako au ya baba yako kwa kijijini, upande ndege utumie dola 1200 kutoka nchini kwako kuja Marekani eti kuja kwenye birthday yangu, kwa sababu inabidi iwe ya msingi. Ubora kidogo usimeenda kwenye graduation, ni kitu cha maana, sio birthday. Naenda kwenye harusi, naenda kutembelea kitu, uoneshe kwa sababu hiyo ya msingi kiasi fulani, kwa sababu unaonyesha kuona naenda kwenye birthday ya mtu. Birthday unaona huu mchakato huu ndugu, unaona huyo mtu anakuja kufanywa birthday mwenyewe hajawahi kufanya birthday tangu kuzaliwa kwake. Birthday yako ni wewe ni nani? Ni Prince Charles au ni nani? Mpaka una birthday ya ajabu iweze kushirikiana na kila mtu. Kwa lazima sababu hiyo ya msingi. Wanaokuja kwa shule, unakuta tayari mtu ana degree alafu anaenda kuomba tena kuna kusoma community college another degree, kusoma associate degree, au anaenda kuomba kusoma bachelor nyingine. Wanajua wewe huwezi kumaliza kusoma degree yako miaka 3 au miaka 4. Kwani ukasoma degree tena kusoma bachelor degree? Wanajua wewe no, wewe unakuja, wewe unatafuta mchakato. Kwa lazima sababu ya kueleweka. Sawa, ni shule level gani na una level gani? Huwezi kuwa na masters afu unaenda kwenda kusoma bachelor degree. Kwa lazima utumie akili unapoenda kuomba visa. Haya, unaenda kuomba visa, unasema mimi naenda kusoma shule, ninajilipia. Sawa, unajilipia. Ada ya hicho chuo ni dola ngapi? Dola 12,000. Gharama ya kuishi katika huo mji kwa mwaka ni dola 10,000, dola 22,000, which is okay. Aya, nani anakutumia hiyo hela? Unaonyesha bank statement ya mjomba wako. Consul akikuuliza swali, sawa, mjomba wako hivi ana watoto wangapi? Ah, ana watoto watatu. What are the ages of watoto wa mjomba wako? Mmoja miaka 17, mwingine 21, mwingine miaka mingapi? Swali akikuuliza, kwa nini mjomba wako asimsomeshe mtoto wako, watoto wake Marekani au Uingereza, anakusomesha wewe mjomba? Kwa nini? What's so special? Kwa kuna vitu vingine lazima uwe utumie logic kwamba mjomba wako anakupenda wewe kuliko watoto wake wenyewe. Kwa nini watoto wako wasisome nje, akusomeshe wewe dola 22,000 kwa mwaka? Kwa hiyo akusomesha kwa muda wa miaka 4 ni zaidi ya almost dola 100,000. Dola 100,000 kwa hela za Kitanzania ni milioni 220.
Yeye anafaidika nini na kulipia milioni 220? Mjomba wako. Aya, naenda kusoma kozi gani? Political science. Naenda kusoma kozi gani? Sociology. Alafu unaenda kulipa dola hizo hapo zote za kuwepo hapo. Kwa nini huyo baba yako, mama yako au shangazi yako asikulipie kusoma university katika nchi yako ambayo kwa mwaka mzima haizidi dola 1,000? Kwamba ukasome dola, unalipia dola 100,000 kwa miaka 4, alafu unasema narudi Tanzania. Kwa kuna vitu vingine, ndio maana kusema mimi naenda kusoma kule nipata scholarship. Ndio maana tunazungumzia watu tafuteni scholarship. Hata kama unajisomesha it's okay. Watu wanaona kujisomesha wanapewa visa, lakini nazungumza tu kwamba ni aje. Hata unapoenda kutumia bank statement, usitumie bank statement ya rafiki yako. Kidogo ya mzazi inakuwa ina maana, unatumia ya kwako labda ya mzazi, lakini kwamba lazima uangalie, kwa sababu kuna mtu mmoja jana nilikuwa niko live kwenye YouTube ya Kiingereza, akaniuliza bwana, hivi EBM naweza kutumia rafiki yangu akanitumia bank statement nikaja kusoma community college huko? Ya community college itakupa I-20 ambayo ni fomu ambayo inakuruhusu kwenda kuombea visa. Lakini mtu wa visa anakuuliza kwamba huyu rafiki yako yuko Marekani, yeye anakupenda namna gani? Rafiki tu akubali kulipia dola 15,000 kwa kitu gani cha ajabu ulichonacho wewe? Kwa kuna vitu vingine lazima utumie akili unapoenda kuomba visa. Sio unanyimwa sababu bwana wao jamaa wanatunyima visa, wanatuonea sisi wa Afrika, hawataki sisi tuende katika nchi zao. Je, una sababu gani ya msingi na document gani za msingi ambazo unabidi ujiandae? Ukienda katika ubalozi wote ule pale, kila aina ya visa, iwe ni visa ya kutembea, iwe visa ya kusoma, iwe ni visa sijui namna gani, imeandikwa pale vigezo gani, documents gani unabidi uwe nazo. Document namba 1 ni hii hapa, 2 hii hapa. Hakikisha una zile document zote ambazo wamezitaja uwe nazo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kuepuka wewe kunyimwa visa. Utaepuka hivyo vitu kwa sababu tu kwamba umehakikisha una document ambazo zinahitajika. Kama una zile document, don't waste your time, kwa sababu utanyimwa, alafu utaenda kuanza kulaumu kwamba hawa watu hawa wanatuonea sisi wa Afrika, mbona wenyewe wakija huko hatuwanyimi visa? Ya wenyewe hawana mpango wa kuzamia hiyo nchini kwako, ila wewe unaweza ukazamia kwa sababu huna sababu ya kueleweka, huna evidences, huna documents kumshawishi yule mtu kwamba mimi naenda kule kwa hii sababu na lengo langu kubwa nikimaliza ile kitu nitarudi katika nchi yangu. Huna hizo sababu za kuweza kumshawishi katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kubwa vya kuangalia. Hakikisha kwamba unajua aina gani ya visa unayoiomba, documents gani zinazohitajika na sababu ziwe za msingi, sio sababu ambazo za ajabu ajabu kukufanya wewe tu unaenda tu pale ili mradi tu umeenda pale wanakunyima visa na hela hairudishwi uliyolipia visa, non refundable. Naomba niishie hapo. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare video hii kwa watu wengineo.